Miaka 40 mpaka miaka 54 ni umri ambao kimsingi watu wa umri huu wanakabiliwa na changamoto nyingi sana, na kimsingi watu hawa wanahitaji sana kutiwa moyo, na mtu wa umri huu huwa anahitaji sana mtu wa kumtia moyo. Mtia moyo wake nambari moja ni mwenzi wake. Yako mambo mengi yanayowakabili hasa yanapokuwa yakiwakabili, hivyo kwao huwa ni changamoto. Moja, anakabiliwa na ujenzi. Mbili, anakabiliwa kuwahudumia wategemezi wake. Hapa kuna wazazi ambao sasa walishachoka, lakini pia kuna watoto wengine wanasoma vyuoni, wanasoma sekondari, wengine wanasoma shule za msingi, na hao wote wanamtegemea yeye. Lakini pia mahitaji ya familia kwa maana ya mwenzi wake pia na watu wengine wa familia yake, ndugu wa karibu pia huwa wanamhitaji. Ikiwa na kipato basi huwa wanamtegemea yeye. Lakini pia mara nyingi watu hawa huwa wana furaha mara chache sana. Hawana furaha mara nyingi kwa sababu ya mambo mengi yaliyo katika vichwa vyao. Na si hivyo tu, watu hao wana huzuni kwa sababu kila kitu kinamwangalia yeye, kila kitu kinamtegemea yeye, kila kitu kinamtazama yeye. Hivyo basi, kwa sababu hiyo mara nyingi huwa anakuwa na huzuni, na sababu kubwa ya kuwa na huzuni ni kwamba mara nyingi hutumia muda kuwa na tathmini ya maisha yake. Anapoangalia umri mkubwa alionao, malengo yake hajafikiwa, lakini pia umri mwingi alioishi na kazi alizozifanya hajapata matunda ama amepata matunda kidogo tu. Lakini pia huwa anatathmini malengo yake. Anapotathmini malengo yake anakuta kwamba hajafikia, na hivyo humfanya kukosa usingizi. Lakini pia anapopima malengo yake anagundua ya kwamba hajapata kupata chochote hasa, na mara nyingi kwa hilo huwa ana huzuni. Kundi hili lina changamoto nyingi, tumesema wategemezi, wazazi, watoto, habari za ujenzi. Na hivyo basi mtu huyu huwa katika kipindi hiki anachotakiwa kufanya ni kuongeza spidi ya maisha. Hapaswi kulegea, anapaswa kuwa na juhudi, kuongeza juhudi katika kuyafikia malengo yake, ili kupata pesa, ili kupata mali, ili atimize malengo yake, asomeshe watoto, ajenge nyumba, awasaidie wazazi wake ambao sasa ni wategemezi, wanamtegemea yeye. Na kimsingi mtu wa umri huu anakuwa pia ni mtu ambaye ni mgumu kuishi naye, anahitaji sana kutiwa moyo, na wakati fulani watu hawa pia hukabiliwa na msongo kwa sababu ya mambo walio nayo. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akakujibu vibaya, umemuuliza jambo la kawaida tu akakujibu vibaya ama akakupuuza. Hivyo haupaswi kudhani ya kwamba yeye amekuwa ni amebadilika. Badala yake unapaswa kutambua ya kwamba yako yanayomsibu, kuna wakati anatakiwa kukaa peke yake vile vile. Unapomwona amekaa peke yake mwache. Unapomwona anazungumza basi zungumza naye. Unapomwona amekukaribia basi mkaribie. Lakini hupaswi kuingilia mambo yake hasa anapokuwa amekaa peke yake, inabidi umwache kwanza. Kama kuna jambo anahitaji kushirikisha basi kubali kushirikishwa, na hatakiwi kukalishwa tamaa wala kukosolewa, bali anahitaji ushauri, lakini pia anahitaji kusaidiwa. Nini kinahitajika kufanyika kwa watu wa umri huu miaka 40 mpaka miaka 54? Kuna mambo ambayo wanatakiwa kufanya ili kukabili changamoto zinazokutana nawe. Mtu wa umri huu anahitaji kufarijiwa, lakini pia anahitaji kuzidishiwa upendo. Asijione mpweke, asijione kwamba hawezi, asijione kwamba hafai, lakini pia anahitaji kutiwa moyo katika kila analolifanya. Akifanya vizuri anahitaji kupongezwa na kutiwa moyo katika kila jambo analolifanya. Tambua na ukumbuke ya kwamba kundi hili ni kundi pekee ambalo linaangaliwa na watu wengi, maana sasa ni kipindi ambacho wanahitaji kutokatishwa tamaa, maana akikosea Nguvu huwa zinapungua kadri umri unavyoendelea, nguvu zinapungua. Anapofikisha miaka 54 tayari mtu huyu anakuwa yuko kwenye hatua ya kustaafu, maana miaka 55 na kuendelea ni umri wa kustaafu sasa. Kwa hiyo mtu huyu anatakiwa kutiwa moyo, kutiwa nguvu na kupewa ushauri wa kina ili kufikia malengo yake kabla ya umri huo. Mungu akubariki sana unapotafakari na kutambua uzito wa watu wa kundi hili. Na mara nyingi watu wa kundi hili wanapokosea huwa wanakosea mazima, na baada ya umri huu, kipindi hiki huingia katika maisha ya manunguniko na huzuni isiyokwisha, hata kupelekea kufa kabla ya umri wao.